Lete mtoto, tusikae na mtoto ambaye bado hajawekwa wakfu, neno halitaingia ndani vizuri. Haleluya. Niletee huyo mtoto nimuombee. Haleluya. Kitambo huyu mtoto azaliwe si kazi rahisi. Wengi wamekuwa hapo wanajua. Haleluya. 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 Simama kwa miguu yako. Msomaji, nisomee Luka 2 kuanzia 21 na 22. Simama tu hapo mama. Zasindaze. Haleluya. Karibu sana. Baba mtoto namuona. Karibu baba. Hii kazi inakuhusu. Haleluya. Wakati mwingine tunaongea kwa upe. Haleluya. Mwana wa bahari. Haleluya. Mama karibu sana. Haleluya. Ehe, nipatie mic. Hebu tueleze mama, umepitia mambo gani magumu ndio mtoto apatikane? Dakika kama 2 hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Changamoto.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu amenilinda kipindi chote, nimefikia mahali hapa nikiwa ni mzima, sina tatizo lolote, sikupitia chochote, maana niko ndani ya Yesu.
Haleluya. Haleluya. Makofi mazuri. Ujasiri wa Kristo huo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale walinisahau majina yangu, najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu kweli ameshuhudia, amesema hakupitia chochote, lakini kuna mambo tu alijitokeza, lakini Yesu alikuwa mwaminifu.
Ehe.
Na katika hayo yote tuliona ushindi wake, sababu mtoto kama mnavyomuona alikuja akiwa mzima na ni mzima hadi sasa. Kwa hayo mbarikiwe.
Amen. Amen. Wapendwa, kuna watu wanapopata watoto wanawapeleka kwa madhabahu ya kwao, wakawekwe wakfu kwao, wakawekwe katika mizimu na madhabahu ya giza. Lakini sisi tunapopata mtoto tunamleta awekwe mikononi mwa Kristo. Hata Yesu mwenyewe aliombewa maombi haya na wale waliokuwepo. Kuna watu walikuwa wametengwa ya kwamba hawatakufa mpaka wamuombee Kristo. Haleluya. Na hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kuanzia leo tunachoenda kutamka juu ya mtoto huyu, atakuwa na afya, atakuwa na ulinzi, maana kwa pamoja tukitamka inatendeka. Haleluya. Kuna wengine wanapeleka watoto wao bara waende wakawekwe wakfu na chui na mamba, na wengine viboko baharini usiku. Sisi tunamweka mikononi mwa Kristo. Kuna watu wakizaa mtoto lazima akanyolewe nyumbani na babu. Sasa hizo ni matambiko, hayo ni madhabahu ambayo yanamuhusisha shetani. Sisi tunamkabidhi mtoto wapi? Mikononi mwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kabla sijamuombea, anza tu kutamka jambo baraka kwa huyu mtoto. Anza tu kuongea kwa pamoja, kwa pamoja, kwa pamoja. Shetani hana mamlaka juu ya nyumba hii. Shetani hana mamlaka juu ya nyumba hii. Oh, mwambie Yesu kitu, mwambie Yesu kitu, mwambie Yesu jambo, mwambie Yesu jambo asubuhi ya leo. Mwambie Yesu jambo kwa ajili ya mtoto huyu. Ni baraka tumepewa, ni baraka tumepewa. Haleluya, haleluya. Mtoto huyu jina lake Dorcas Dama. Dorcas Dama ameletwa mikononi mwetu tukapate kumweka mikononi mwa Kristo. Zungumza na Baba. Chochote kilicho kibaya ambayo shetani anapanga leo tunakataa, tunakataa, tunavunja, tunapangua, tunakataa njama za giza, tunabomoa ufalme wa kuzimu, tunakemea, tunasambaratisha. Oh, mtoto huyu akawe vyema mikononi mwa Baba, mikononi mwa Baba, mikononi mwa Baba. Haleluya, haleluya. Oh, inawezekana, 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 inawezekana. Patie mamake, patie mama mtoto. Nisomee kitabu Luka 2:21 na 22 kwa haraka mtumishi.
Kitabu ni Luka Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 21 inasema,
Mafundi wa mitambo, maiki hakuna. Okay, sawa. Ehe.
Inasema, hata zilipotimia siku 8
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu,
za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama ilivyoitwa na malaika
kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
kabla hajachukuliwa mimba. 22.
Ndiyo.
Kisha ilipotimia siku za kutakasika kwao,
Kisha ilipotimia siku ya kutakasika kwao,
kama ilivyo torati ya Musa,
kama ilivyo torati ya Musa,
walikwenda naye hata Yerusalemu
walikwenda naye hata Yerusalemu
wamweke kwa Bwana.
wamweke kwa Bwana. Haleluya. Songa kidogo.
23.
Ndiyo.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume
kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye
aliyekifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mtoto mwanaume, roho ambayo leo tunaipanda ndani ya mtoto huyu ni roho ya Kristo ambaye ni mwanaume, si sawa? Kwa hiyo hata kama ana jinsia ya kike, lakini roho itakayokaa ndani yake ni roho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Baba, nimeweka mkono huu kama ishara, naweka kwa ajili ya wakfu kwako mtoto huyu. Kuanzia siku ya leo asiishi kidunia, bali aishi na utakatifu wako. Chochote cha giza kitakachomwandama kama magonjwa na tabia mbaya za kidunia, hizo tunakemea, tunasambaratisha, tunafunga anga zao. Wacha kwa ishara ya kuweka mkono huu iwe nimembatiza kwa roho na moto kwa jina lako Kristo. Wacha ulinzi ukawe juu yake, magonjwa yasimpate. Naunganisha familia pamoja, hata baba na mama wanapotafuta, wacha wasikose maziwa na chakula cha mtoto huyu. Nimenena kwa kinywa changu, lakini Bwana utafuatilia. Pigania mtoto huyu katika anga za giza. Kama magonjwa yalikuwa yanamwandama usiku, hayo nimekemea, nimemweka huru mikononi mwako. Oh Yesu, wacha akaishi maisha mema, tabia zake ziwe njema kuanzia leo hadi milele. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Kabla hujaketi, tulia tu, kabla hujaketi. Niliwaambia wamama kwamba nitarudi kwenu ili niwaambie ni lini mtoto ataletwa aombewe. Lakini hizi habari ambazo tumezifanya leo zimekuwa kwa haraka sana kwa sababu wenyewe ndio wametaka. Haleluya. Ripoti nilitetewa katikati ya wiki na nikawauliza, nilikuwa nimeongea na wamama ili wafanye kitu kama zawadi kwa ajili ya mtoto. Wakasema wao zawadi si lazima. Anasema kitu walichosema. Akisema baba simama amesema. Mi najua wamesema wote kwamba hakuna haja ya zawadi. Kama mtu yuko nayo saa hii unaweza kumpa, na pia kama ukipenda kumpa baadaye ni sawa, kwa sababu hatuna ibada ya wamama. Ila pendekezo langu ilikuwa ni ifanyike next week, lakini kwa vile wamesema haina shida na haitaleta shida. Haleluya! Maana kuna mambo nilitaka kuhakikisha kwa sababu ya historia, wakasema hakuna shida, ndio maana nimewaombea leo. Na sasa kama una zawadi wewe, ninaomba tu utembee uje uwapatie. Kama huna, imeisha namna hiyo. Wao wenyewe walisema si lazima zawadi. Je, kuna mtu ametembea na zawadi? Kuna mtu ametembea na zawadi? Acha mimi niangalie hapo. Kama umetembea na zawadi wapatie tu. Haleluya. Inapendeza. Yangu hii. Haleluya. Waje kwangu. Oh, sawa. Haleluya. Wacha tuweke hicho kikapu tu kabisa. Mwache aweke hata hizo. Fanya hivyo hapa. Chukua hata hizi uweke hapo. Kama una kitu tafadhali toa. Ninaomba utoe tu, Mambo haya ndivyo yalivyo. Wakati mwingine tunaenda vile Roho anataka. Fungua tu mfuko wa nyuma, wazee wa mama, ndugu Nzai apate maziwa kwa Dorcas Dama. Anaitwa Dorcas Dama. Haleluya. Na Yesu anakubariki tu.
Amina.
Haleluya. Mambo haya tunayafanya simple namna hii. Haleluya.
Amina.
Kuna wakati niliwaambia ya kwamba kuna watu walikuwa wamejaa hapa kitambo na ikawa kanisa inaonekana imejaa. Lakini nilipokuja kupewa maono na Kristo, aliniambia kwamba wale watu walimpenda mtumishi yule tulikuwa naye, na wale walikuwa wanakuja kwa ajili ya yule. Lakini sasa mimi nimepewa mwito wangu, lazima nianze kwanza kupambana. Haleluya. Kuna ugumu. Haleluya. Kwa hivyo unapoona mambo haiendi vile unatarajia, jua ni kwamba hivyo ndivyo ugumu. Lakini siku ile hii gari itasimama. Huyu mama akija hapa atakuwa anapewa zawadi, gari, pikipiki, yani hizo zawadi. Tulieni tu, wacha tupande huu mlima. Nzai leo angeondoka na pijoti mbili hapa. Lakini kwa vile bado tunapanda mlima. Haleluya. Haleluya. Mama pastor, chukua maiki, ombea hizi alafu tumalizane nao. Ombea hizi. Kumbe unaweza kuwa kwa huduma ya mwenzako ukabobea na neema yake, mwisho ikapotea ile neema yake, ukabaki we. Sasa wewe nawe lazima uinue huduma. Haleluya. Ombea hizo mama.
Asante Yesu, uishie na kutawala. Tunazidi kulinua jina lako tukisema ni asante. Wanao wametoa Yesu ni kwa ajili ya kubariki watu mtoto. Yesu, wacha hizi sadaka mfalme wa falme wanapotumia ikawafae mfalme wa falme. Waliotoa Yesu wazidishie zaidi na zaidi, neema yako ikawajae. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini.
Amen. Amen. Ndugu Nzai na mama Emily, asanteni, mubarikiwe sana, mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Yesu awatawale.